Akizungumza na waandishi wa habari na wadau mbalimbali katika uzinduzi huo, meneja wa huduma kwa wateja wa Zantel Zanzibar, Fatma Mohamed Khalfani, amesema duka hilo ni la kisasa na lina uwezo wa kutoa huduma kwa zaidi ya watu 100 kwa siku na kuondosha mrundikano wa changamoto kwa wateja wao.
Duka hili jipya lina uwezo wa kutoa huduma kwa wateja zaidi ya 100. Kwa maboresho hayo wataweza kuhudumia wateja wengi zaidi kwa haraka zaidi. Tuna system mpya ambayo ya kupata namba. Mteja yote ambaye anaingia anaenda pale anabonyeza anapata namba. Ile ni kupunguza kukaa kwenye foleni, huyu kaja kampitwa na mwenzia kati kaja mwanzo. Kwa hiyo zile namba zinafanyisha wewe uhudumiwe kwa haraka sana.
Mapema meneja wa maduka ya Zantel Mwajuma Hussein ametoa ufafanuzi jinsi ya upatikanaji wa huduma katika duka hilo kama ifuatavyo.
Bonyeza hapo, utaweka namba yako ya simu kama hivi, au umepoteza sim kadi yako unataka kurudisha namba yako, umekuja kulipa bill, unataka labda kureset password ya hizi pesa au kuactivate, labda haukuwa na hizi pesa kabisa. Kwa hiyo utakuja hapa utaelezea.
Kwa upande wake meneja wa masoko Zantel Rukia Idi Mtigwa amesema awali walikuwa na maduka mawili kwa upande wa Pemba, ambapo kwa sasa wameweza kuboresha huduma zao na kufikia jumla ya maduka matano. Licha ya kutoa huduma bora, pia wamekuwa wakiwaelimisha wateja jinsi ya kutumia huduma mbalimbali zinazopatikana katika ofisi zao.
Tumefungua duka Machomane na pia tumefungua duka Mkoani. Tuna lile duka la pale sokoni tunataka kuliboresha na lenyewe ili wateja walioko upande ule kutokea bandarini iwe pia na wao ni rahisi kupata huduma. Kwa hiyo sasa hivi tutalifunga kwa muda wakati tunaliboresha, labda baada ya miezi mitatu minne litafunguliwa tena ili huduma kule mtu asitoke tena kule sokoni kule bandarini kuja mpaka huku kupata huduma. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza wigo wa kutoa huduma. Maduka yalikuwa mawili wakati ule mwaka tuseme nusu ya mwaka huu yote. Sasa hivi maduka ambayo yanafanya kazi jumla hapa kisiwani Pemba ni maduka matano.
Nao baadhi ya wadau walioshiriki katika hafla hiyo hawakuacha kutoa michango yao juu ya uwepo wa duka hilo jipya.
Haitokuwa na maana na haitokuwa cha msingi kama kuwepo kwa hili duka bado kuna tatizo lile lile la network, na haitokuwa maana ujio wa duka hili jipya pasikuwa na mtu wa technicians kwamba network hamna, aagizishiwe mtu kutoka Unguja.
Tumeona mnatangaza hivi visimu vidogo tu vya vitochi. Kuna wateja wanahitaji smartphone kubwa na za bei za gharama juu. Vipi kuhusiana na swala hilo?
Kuna kitu gani kipya zaidi ambacho kwamba wananchi wanaweza kufaidika nacho ambapo hapo awali hakikuwepo?
Awali sheha wa shehia ya Mtemani Wete Mrisho Juma Mtwana ameupongeza uongozi wa Zantel kwa kufungua duka hilo katika shehia yao, jambo ambalo litasaidia kuondokana na usumbufu wa kufuata huduma hiyo katika maeneo mengine kama Chake Chake. Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Leila Tali, ZCTV Habari.